Refresh.
Tupo na producer mkali kabisa wa hip hop hapa nyumbani Tanzania, Bin Laden, all the way kutoka Tongwe Records. And leo kwenye Refresh amekuja na kuzungumza vitu kadha wa kadha. Kuna baadhi ya rumors ambazo zilikuwa zinaendelea hapo katikati kwamba Tongwe Records imekufa, sasa hivi ukipita pale milango imefungwa, hakuna watu kama ilivyokuwa zamani. And sababu kubwa ambayo inasemekana ni baada ya lile tukio la utekaji iliyotokea kati ya Roma na wewe pia ukiwemo. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Since we have you leo, labda utueleze uhalisia uko vipi?
No, huduma zipo na watu wanafanya kazi 24 hours. Labda kunikuta mimi inakuwa changamoto, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nakuwa studio kwa kazi maalum tu. Huwezi kuja studio straight ukanibahatisha ukanikuta, na ukinikuta hapa niko busy. Ukizungumzia Tongwe Records unazungumzia hip hop, House of Hip Hop. Since nimeingia Tongwe Records mpaka leo hii, ni nyimbo gani ambazo zinaongoza viewers YouTube? Ni nyimbo gani ambazo zimeongoza kukaa number 1 on trending kama sio nyimbo zangu ambazo nimefanya Tongwe Records? Nyimbo gani ya hip hop unaijua ambayo imekaa number 1 on trending na imeshika viewers let's say milioni au na zaidi, au nyimbo gani ambayo ina viewers wengi kuliko nyimbo yoyote ya hip hop? So 80% kwenye 100% tangia mimi nimeingia Tongwe Records, nyimbo zangu ndo nyimbo zenye views wengi na ndo nyimbo za hip hop zinazoongoza kufanya vizuri. Of course. Speaking of Rostam, speaking of Prof J, Mungu amsaidia apone. Speaking of AY Master, speaking of Jongwe Sugu, unazungumzia Tongwe Records, unazungumzia Bin Laden. So hao watu wanaongea maneno kama hayo, nadhani wakasikilize kazi vizuri.
Tumewakaribisha Maniga Kisingeli kutoka Maniga Hip Hop na Maniga Bongo Flava, Maniga Taarab. Mwanangu anasema hataki vidole juu.
Hapana, yaani sio kama ni mziki mbaya, ni mziki mzuri of course, na kila mtu ana feel, lakini kwa mimi sina vibe hiyo ya muziki kabisa, sina vibe hiyo ya muziki.
Kila kujaribu kuvuta hapo unavuta, lakini
Yaani sijui hata naanzia wapi, yaani ningeanza kupiga kodi sijui naanzia kupiga wapi.
Nimekesha kwa waganga, nimevunja nasi njia panda, nimeshikishwa tunguli msata mkata nkabeba manyanga.
Ila pia tusijisahaulishe jamani, ngoma ya Taita ya kwake Sugu featuring Bill Nass imetengenezwa na Bin Laden. So wapo baadhi ya watu ambao of course wameipenda na kuipokea vizuri kazi, lakini unajua kwenye kila kitu kuna negativity na positivity. Sasa tukija kwenye upande wa negativity, wapo wanaodai kwamba Sugu ni msanii wa zamani na hata flow zake bado ni za zamani, yani hajajua jinsi gani ya kukop au kuendana na generation ya sasa hivi. Ukiwa kama producer ambao umesimamia hii kazi, I'm sure kwamba hili swali unaweza ukalijibu vyema kabisa.
Bila Sugu wasingewasikia hata hao ambao wamewasikia. Bila yeye kutengeneza njia ya leo hii kuwasikia au new generation ambao pengine hao watu wanasema kwamba wanawaelewa, usingewasikia hao watu. Pengine leo hii tusingekuwa hapa tunafanya hip hop, tungekuwa hapa unasikia tu nyimbo za asili. Unamjua Mtemi Mazengo wewe? Unakuwa unasikia nyimbo zake wakina Marubeje, usingekuwa unasikia mambo ya hip hop kwa sababu hakukuwa, usingekuwa na mtu ambaye amejitoa muhanga na kujisacrifice yeye kuonyesha kwa watu kwamba muziki sio uhuni na kila kitu. Kwa hiyo wanapaswa wampe sana heshima mzee.
chana kama anavyochana.
Mabilioni kadhaa kwenye mijengo, mabilioni mengine yako benki yanasubiri michongo. Na utaona nalinga sababu sio mshamba. Sijui nini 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 nimesahau mistari.
Unadhani hizo flow zinalipa kipindi hichi?
No, no, sio kipindi hichi. Nakwambia ukweli, mimi napenda. Yaani mimi tu na vibe nazo na nakaa nasikiliza na natamani pia either itokee tufanye album na yule mzee, kwa sababu napenda. So kama mimi napenda ni new generation, unahisi ni watu wangapi ambao kwa mtaani wanampenda mzee na wanatamani kumsikiliza? Kama mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilibahatika kwenda kwenye event yake ambayo alifanya pale somewhere Serena, na mgeni rasmi alikuwa rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ndo alikuwa mgeni rasmi. So niliona kilichofanyika pale. Unajua alikuwa anaimba na audience.
Wakati unamrekodi ni nje ya key au ndani ya key?
Angekuwa nje ya kisu, wewe hizo nyimbo ungezisikia. Ziko sawa kabisa.
Yes, mna kawaida ya kumleta mtu ndani hata kama akiwa nje.
No, mzee wangu, wewe unaweza kumfundisha mwalimu? Rappers wote unawasikia sasa hivi wote hao wametoka huko kumsikiliza mzee. Sasa wanaosema mimi nikagombana nao kabisa, tunaweza tukapigana.
Ila tukizungumzia kati ya maproducer bora kabisa wa hip hop hapa nyumbani, wapo kadha wa kadha, lakini kwa upande wa Bin Laden leo kupitia Refresh ameamua kuzungumza wazi kwamba hakuna producer bora wa muziki wa hip hop zaidi yake hapa nyumbani. Sasa nisizungumze sana, check this out.
Niko na Bin Laden, mmoja kati ya maproducer bora wa hip hop nchini na ambaye amethubutu kufanya kazi na Sugu.
Sio moja kati. Best hip hop producer all the time in new generation. Hebu irudie hiyo, ipige wewe sasa. Ipige wewe hiyo.
Unasema
Bin Laden, number one hip hop producer all the time in new generation.
kuna T-Touch lakini
Mimi nimemaliza mzee. Number one hip hop producer all the time in this generation. Nimemaliza.
kuna Mona Gangster lakini.
Number one hip hop producer in this generation, Bin Laden. Kuhusu album, tayari tunaandaa album, nikiwa kama mimi, pamoja na ofisi yangu Tongwe Records. Mimi kama mimi sasa naandaa clique yangu, crew ambayo ni vijana wangu ambao nataka niwatengeneze wanao rap, nikiwa kama best hip hop producer. So lazima nitafute vijana na niwafanyie kitu kizuri. Hiyo clique itaitwa Laden Basement. So wakae karibu sana na page yangu. Alafu kitu ambacho kijui ni marapa wa kike. Natamani Nula pamoja na Dark Master, yani hiyo Chamber Squad nikutane nayo Tongwe, then ni tufanye jambo. Either tufanye ngoma moja itoke iende mjini waone the way inavyorudi ngoma ya kwanza, then baada ya hapo tukishaona unyama umetokea tupige hata album mmoja wa Chamber Squad.
Refresh.